Hali kadhalika mchezaji mwandamizi Hassan Mwasapili anapata fursa, lakini wengi wao Tony Mkwandu. Na wakati kwenye benchi pale kinaonekana kikosi hiko cha timu ya Lipuli FC wana Paluhengo. Ya waamuzi kama ambavyo nimekuambia ni FIFA referee kijana mdogo kabisa, umri wake hauzidi miaka 29, Eli Sasi kutoka Dar es Salaam. Anakuwa anasaidiwa na Julius Kasitu na Joseph Pombe. Hawa wasaidizi wote wanatoka Shinyanga. Ndio mwamuzi ambaye amechezesha mechi nyingi za Simba na Yanga mara tano mfululizo, japo Israeli Mujuni Mkongo ndiye amechezesha, lakini yeye kwa vipindi tofauti hakuchezesha mara tano mfululizo. Eli Sasi ameshiriki kuchezesha mechi tano za Simba na Yanga, ila hali mbili akiwa center referee na tatu akiwa mezani mfululizo mara tano. Kijana mdogo ambaye anaweka rekodi vizuri katika hatua yake ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka. Pelekwa mpira vizuri, lakini anakataa bado, anaingia bado, anakwenda Mbeya City, lakini goalkeeper Mohamed Yusuf anacheza mpira ule.
Anacheza yeye na Omar Ramadhani. Mpira uliotanguliziwa na John Kabanda, Frank Kobela anaingia, anajaribu kupiga shuti jepesi ambalo Mohamed Yusuf anaweka katika himaya yake.
Ni mapema zaidi Mbeya City kupitia kwa mshambuliaji wake kiongozi Frank Ikobela wamepoteza nafasi ile. Seif Rashid Karie Salamba hatari katika lango la timu ya Mbeya City, lakini wanapoteza ile nafasi kupitia kwa Adam Salamba kusini mwa Tanzania. Wanajichanganya wachezaji wa timu ya Mbeya City na haya wachezaji wa timu ya Lipuli wana
Alijichanganya mlinzi Ramadhani Malima wakati anaondosha ule mpira, pigwa mpira mrefu na Adam Salamba wakati akuondosha Ramadhani Malima.
hapa ndipo ambapo tunapoamuaga kuwaachia wajuzi, wachambuzi, wataalamu wa masuala ya kabumbu waendelee na masuala ya muamuzi.
Naam.
Sisi tunatangaza kabumbu na tunawahadithia kile tunachokiona pale. Ya kuzama sana ndani ya kutafsiri sheria, hii ni kazi nyingine.
Naam, naam.
Yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Lipuli FC wana Paluhengo, yule ni Shabani Ada. Simuoni pale kiwanjani vizuri, lakini ni Shabani Ada FC.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ni mipango wakati walinzi wa Mbeya City wakionekana kuzembea katika harakati za kuondosha ule mpira.
Wanakwenda watu wa huduma ya kwanza. Eliud Ambokile, mpira mrefu sasa anamimina kule, lakini anapangua tena mpira ule mlinda mlango Mohamed Yusufu. Cheza na Ovatrufunga. Omar Ramadhani amekwenda upande wa kulia na Babu Ali anajaribu sana kupeleka mashambulizi kupitia upande wa kushoto. Omar Ramadhan, John Kabanda anajazwa mpira mrefu na kwenda goalkeeper Mohamed Yusuf ananyaka.
Nafasi ambayo wanamtumia zaidi mlinzi wa kulia John Kabanda.
Anacheza Mnyate, control mpira sasa Busungu. Jaza bala, gonga mtambao wa panya, mpira unarudi kiwanjani na unakwenda nje kabisa huku, unakuwa ni goal kick.
Wanapoteza nafasi Lipuli. Kazi nzuri ambayo imetengenezwa na Jamali Mnyate, alimtengenezea Marim Busungu. Wanachokifanya hivi sasa Lipuli ni kupiga ama kuagiza ile mipira mbali, piga shuti ambalo limegonga nguzo ya juu na kwenda nje. Alijipindua Marim Busungu na tayari Owen Chema alikuwa ameshakubali.
John Kabanda ananyanyua mpira juu, goalkeeper anacheza Mohamed Yusuf, lakini ambao amechezewa ndivyo sivyo, yamechezeka madhambi pale kiwanjani. Alikwenda juu kufuata ule mpira goalkeeper Mohamed Yusuf.
Kazi nzuri ya John Kabanda, aliingiza cross ambapo tayari Frankie Kobela kati anaruka juu, alitumia nguvu na Melson Mwakatundu alipachika ambao mpira ambao mwamuzi anasema Cheza madhambi.
Iwe kulia ama kushoto, peleka vizuri, unagongwa tena, rejesho ule mpira, weka taratibu kabisa. Ali Mtoni anajaza mpira mrefu juu. Haya, Kalie peleka tena, cheza mpira pembeni. Usungu anajaza na mimina, hatari, kona kona. Ali Lundenga anajaza mpira huku, John Kabanda, John Kabanda kwenda vizuri, Mohamed Yusuf anapangua ule mpira. Hassan Mwasapili anajaza tena, unakuja huku, peleka tena, bado ananyaka goalkeeper Mohamed Yusuf.
Nafasi ambayo iliingizwa nzuri na John Kabanda, aliweza kucheza wakati Hassan Mwasapili anapiga lile shuti. Mpira ambao Frankie Kobela alikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kutumbukizwa wavuni, lakini umahiri na umakini wa mlinda mlango Mohamed Yusuf aweza kuweka katika himaya yake.
Aha.
Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamekosa viingilio vile na wamekaa katika miti tangu asubuhi na wai ile asubuhi na mapema kukaa juu pale wakisha kama anaona vizuri kabisa.
Watu wanaendelea kuangalia kabumbu, hawa wako ndani moja kati ya vyumba vinavyotenganisha uwanja wa Sokoine, wakiwa upande wa pili wa chumba, lakini wanaendelea kupata burudani ya kabumbu kana kwamba wako mahabusu vile. Gonga tena, rejesha mpira sasa. Jamal Simba Mnyate anapita, Jamal, Jamal, kona inapigwa tena kama kawaida, ananyanyua ule mpira unagongwa tena, chezo unaondoshwa, pitisha kule, anadhibitiwa na unagongwa tena, chezo ule mpira sasa unakuja taratibu, anapita maridadi Hassan Mwasapili, weka tena na kwenda Mwasapili anamimina kule, hatari, lakini chezo unaondosha ule mpira, wanaondosha kule katika lango lile la timu ya Lipuli, kwenda juu, unagongwa kichwa ule mpira bado unachezwa, lakini ambaye amechezeka madhambi pale katika eneo la lango la timu ya Lipuli.
Wanajaribu kutengeneza nafasi. Hassan Mwasapili waligonga 1-2 na Edward Ambokile anajaribu kutengeneza nafasi, lakini washambuliaji wa Mbeya City shindwa kuweka mpira wavuni.
Wakati wowote kuanzia hivi sasa mchezo unataraji kumalizika na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo namba 105 ligi kuu ya soka Tanzania bara, baina ya wenyeji Mbeya City dhidi ya Lipuli FC wana Paluhengo kutoka mkoani Iringa. Ndio mchezo umemalizika kwa timu zote mbili kutoka sare ya bila kufungana, kutoka sare ya bila kufungana. Mohamed Yusufu ana furaha ya aina yake kwa maana anapata fursa ya kusimama katika milingoti mitatu, lakini pia wachezaji wa Mbeya City wanaonekana matokeo si rafiki kwao.
Hassan Mwasapili, mchezo wa tatu sasa mnapata pointi 2. Mechi iliyopita mmefungwa katika uwanja wenu wa nyumbani, na leo hii mmefanya juhudi zote, lakini mwisho wa siku mmeambulia alama moja.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Tunashukuru pia kwa pointi moja tuliyoipata, kwani yeye ndio mpangaji wa yote na matokeo na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kupoteza na kusare. Tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio haba, tutaongeza palipo tulipoishia, tutaendelea kufanya vizuri.
Hassan, mnakwama wapi katika swala la kupata matokeo, na katika safu ya ushambuliaji imeonekana imekuwa inahangaika sana katika ufungaji wa magoli?
Ni kweli hilo unalozungumza kwamba ni kweli safu ya ushambuliaji, ni kweli magoli katika timu yangu hamna magoli, ni kweli. Lakini nadhani mapungufu yapo, mwalimu ameshayaona, tutafanyia kazi kwa sababu kwa sasa hatuna striker mwingine wa kusema anaweza kutusaidia. Ni sisi wenyewe tutakao tupambane, turekebishane wenyewe wapi tulipokosea, tupate magoli.
Shukrani sana.
Asante.
Mwasapili huyu akizungumza nami. Ali Mtoni, kwa upande wa Lipuli FC, mnaingia katika mchezo wa leo na mnakosa matokeo, mnapata pointi moja, inaweza kuwa ni pointi muhimu kwenu, lakini mchezo uliopita mlipoteza nyumbani. Hali hii inamaanisha nini kwa upande wenu?
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo atupatia. Na kama unavyoangalia tumepoteza kweli michezo miwili nyumbani kwetu, na timu bado ni mpya na kocha unamwangalia kila siku anabadilisha watu kila siku, na imani kwa timu yetu itafanya vizuri tu.
Kuna baadhi ya matukio uwanjani yalikuwa yakifanyika, inaonekana kama matafuta matokeo ambayo mmeyapata leo.
Kwa matokeo ya leo nimekupata kocha wetu alituambia kwamba tukikosa pointi 3 basi tupate pointi 1. Na wenzetu kama ulivyoangalia walikuwa wanatafuta pointi 3, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumepata pointi 1. Sisi tunashukuru. Tunarudi nyumbani kujipanga na mechi na Kagera. Nashukuru sana.
Ndivyo ambavyo tumeweza kuwasikia manahodha wa timu zote mbili. Takwimu zetu zinatuonyesha kwamba mashuti yaliyolenga lango ni 5 kwa Mbeya City, Lipuli wakiwa wamepiga mashuti matatu, mashuti matatu ambayo hayakulenga lango kwa Mbeya City, lale mashuti 10 pia kwa upande wa Lipuli. Kona zimepigwa 4 na Mbeya City, Lipuli wamepiga kona 8. Madhambi mara 16 wakifanya Mbeya City, la Lipuli mara 12. Kuotea mara 6 wakiotea Lipuli na wakiotea Mbeya City, Lipuli wameotea mara 1, na kadi zikiwa zimetoka 3 za njano kwa Lipuli zikitoka 2, Mbeya City 3. Hakuna kadi nyekundu na umiliki wa mpira ni asilimia 51 kwa wenyeji Mbeya City, la hali 49 kwa Lipuli. Basi ndivyo ambavyo takwimu zetu zinatuonyesha hivyo katika dakika 90 za mchezo huu. Mbeya City 0 Lipuli 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.